Mtazamaji wa Johari Media, wakati wengine wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa, ma birthday kama yote, kuna wengine pia wanasherehekea jubilei ya ndoa miaka 10, 15, 25, 70 mpaka 100 Mungu akipenda. Sasa leo ni tofauti kwa watu wengine, wapo ambao wanakumbuka siku kama ya leo. Kumbuka nikumbushe tu ni sikukuu ya Mtakatifu Yohane Don Bosco au Don Bosco maarufu sana ndivyo wanaita. Ukisikia Don kwa vijana huko wanajua ni kitu kingine, lakini Don jamani, kifupi cha padri, Padri Don, eh? Padri maana yake ni Don. Father, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Father, umeulamba, umenyooka.
Asante sana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kawaida yako lakini hii.
Ni kawaida yangu mimi Msalesiani wa Don Bosco, ni kawaida yangu hivi.
Kwa hiyo tu wamekuzoea vitu.
Wamenizoea vijana, wanajua mambo yangu.
Au ni ilikuwa kwa ajili ya siku ya leo?
Hapana, hapana, hii ni siku maalumu kwamba Mtakatifu Yohane Bosco tunaposhikia sherehe yake, lakini kama Wasalesiani lazima tuwe vizuri katika hali ya kuwa na vijana na tuwe mfano mwema kimaadili, kimavazi, kimtazamo, kuwa baba, kuwa rafiki na kuwa mwalimu wa vijana. Kwa hiyo hii si kwa sababu ya tukio tu, ni kawaida.
Wanakuita padri nani?
Mimi kwa majina basi naitwa Padri Oscar Rutechura aka Kaka Oscar, mtoto mama Oscar, chapa original aliyejaa tele kama pishi la mchele ndani ya Don Bosco hapa Miyuji, na nawakaribisha sana kwa siku hii ya Don Bosco mahali hapa ambapo tunafurahi pamoja na vijana wetu na wafanyakazi wetu na marafiki.
Hebu tuanze AKA ya kwanza.
AKA ya kwanza Kaka Oscar, mtoto mama Oscar.
Kaka Oscar, mtoto mama Oscar. Kwa nini mtoto wa mama sio mtoto wa baba?
Ni mtoto wa mama kwa sababu tabanako ya kwanza iliyonibeba ni tumbo la mama yangu, na kwa namna hiyo mama amekuwa karibu sana katika maisha yangu, katika kuniombea, sio kuniombea tu kwa sala na maombi, lakini hata kwa ajili ya kuniombea misa tangia nikiwa mseminari mpaka nikiwa padi hivi nilivyo. Kwa hiyo amekuwa ni msaada mkubwa kwangu kwa namna hiyo, kwa sababu Yesu alimkabidhi mama Bikira Maria kwetu, nikaona kabisa navyompenda mama nimpenda mama Bikira Maria. Namna hiyo baba ana nafasi ndiyo, saizi ameshatangulia mbele zake, lakini basi mama ndio nguzo ambayo amenilea, na mama yake Don Bosco ndiye aliyemlea babake alipotangulia akiwa bado mdogo saizi. Kwa hiyo na mimi najifunza mambo mengi kutoka kwa mama mpaka nimekuwa padri. Kwa namna ndio maana mimi mtoto wa mama.
Kwa nini kaka?
Kaka ni kwa sababu nikiwa mseminaristi walikuwa wananiita brother sana, na nilikuwa nje ya nchi nikawa natafsiria hiyo brother kwa Kiswahili sisi kwetu ni kaka. Kwa hiyo kuanzia wakati huo nikabadilisha ile brother ikawa inaitwa Kaka Oscar, Kaka Oscar, baadaye Brother Oscar. Kwa hiyo wakati huo ile jina likawa limeshamiri Afrika Mashariki sehemu nilipokaa, na kwa namna hiyo ikawa ndio jina langu ambalo kama la utani ama kama brandi yangu ambayo imeendelea tangia nikiwa mseminaristi mpaka nimekuwa padri.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akuita kaka Oscar badala ya Padre Oscar kwako haikushtua labda?
Ainishtui na hilo ya Kaka Oscar inajulikana sana kwa mapadi wenzangu katika jimbo la Tanzania na katika Afrika Mashariki ya Kati.
Kwa hiyo mtu asipotanguliza baba padri haina.
Hapana, hiyo mambo ya baba padri kwangu sio issue. Sio issue.
Tarehe kama ya leo ni siku ya Mtakatifu Don Bosco. Unakumbuka nini haswa katika maisha yako ya upadi? Yaani kuanzia pale kwenye ushemasi kwenda kwenye upadi. Hii tarehe inakukumbusha nini?
Tarehe 31 mwezi wa kwanza kila mwaka kwa namna pekee ni sherehe ya mwanzilishi wa shirika letu la Mtakatifu Yohane Bosco, lakini nanikumbusha nilipopewa ukuhani katika siku ya leo kama ya leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2007 katika kanisa kuu pale hapa Dodoma. Na kwa namna hiyo huwa namshukuru Mungu kwa ukuhani kwa sababu ni padri pekee ambayo nilibahatika katika Wasalesiani kupata upadi katika sherehe kama hii. Hakuna padi mwingine katika jimbo wala katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimependelewa. Hivyo tunaposherehekea Mtakatifu Yohane Bosco, mimi kumbukumbu ya upadi wangu huwa inakuwepo automatically, yani katika msafara wa mamba na kakenge, na mimi nipo, nimeko hapo nimetulia.
Umesema kidogo kwamba ilikuwa ni padi pekee Tanzania kwa watu wa Salesiani ukanda mashariki. Hebu tufafanue kidogo.
Ninasema nilikuwa padi pekee, nilikuwa ni bahati, ni kwa sababu katika sherehe kama hii mara nyingi huwa hatuna upadirisho. Huwa tunaahirisha kusudi watu washerekee upadirisho, washerekee sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco na wafanyakazi na vijana wao. Lakini mimi Mungu alinipendelea tu kwa namna ya pekee, ikatokea kwamba ilikuwa baba askofu aje kuadhimisha siku ya sherehe kama hii 2007 katika kituo chetu, kwa sababu ikatokea niko shemasi na ilikuwa ni muda mzuri, tukapanga sasa kusema tuifanye tuunganishe, na ndio ilivyotokea. Kwa hiyo nikawa nimepadishwa siku hiyo.
Kwako hii ulipokeaje kwamba siku ya somo wa shirika lenu ndio siku ambayo pia naona popa padrisho? Kwako ulipokeaje kwanza?
Nilipokea kwa furaha sana kwa sababu ilikuwa siku ya Jumatano Alafu nikaangalia historia yangu, nilizaliwa siku ya Jumatano, napadishwa siku ya Jumatano, na leo ni siku ya Jumatano tunaposherehekea kumbukumbu ya miaka 17. Kwa hiyo ni neema juu ya neema.
Hebu tuambie kidogo hii siku ilikuwaje?
Siku hii ilikuwa ni ya furaha sana, ni ya
Ukianzia pale wakati litania zinasoma pale, nasikia wengine wanaliaga pale baba pale.
ndio nikiwa huwa nalia, lakini mimi nilikuwa na furaha sana sana katika kanisa kuu pale, nikiangalia nimekulia pale, ndio parokia yangu mama, na nikiona kwamba nimekuwa pale kama mtumishi, afu baadaye napadilishwa pale, nakuja kuwahudumia watu wangu pale walioniona nikikua, kwamba nilikuwa najua watanikubali, wanajua kijana tunamuelewa, lakini nilianza kukamua injili, basi nikakonka mioyo ya watu.
Hebu tuambie tu ukweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kuchapa injili. Kwa hiyo nilikuwa na furaha na bado na furaha, na sijawahi kujutia upadri wangu. Napenda upadri wangu na napenda kutetea upadri wangu, kushuhudia upadri wangu kwa fikra, kauli na matendo.
Na sasa hivi tunafanya utume wapi?
Na sasa hivi utume wangu ni hapa Don Bosco Miyuji, ambapo nasimamia upande wa utawala na fedha, nikisimamia taasisi ya seminari, nikisimamia taasisi ya VTC Vocational Training Center pamoja na TTC Technical Training Center, ambapo hizi taasisi tatu mimi kwa ujumla ni kuangalia mambo yote yanayotakiwa kwamba kiutawala yanasimama vizuri.
Bila kusahau accountant.
Accountant nao wanaonisaidia wako wawili, lakini mimi basi ndio chifu wao, Yuda yule aliyeshika mkoba lakini bila kumsaliti Yesu.
Wewe ndio mkuu. Kwa hiyo father ni CPA wewe. Inaonekana mathematics inapanda.
Mathematics inapanda, lakini hii ni ya Yesu, yani nakuja tu Utatu Mtakatifu huo nakuja tu, yani ukishajua kuhesabu 1 2 3 namba ya Mungu ukishaelewa, mambo mengine nakuja nayo kujiongeza kwa katika hali ya kutenda kazi ya Mungu, basi Mungu huwa hawezi kumwacha mjoli wake.
Au CPA ya Yesu. Padri Oscar, kaka Oscar ni mtoto wa ma Oscar ni padri wa aina gani?
Mtoto wa Mama Oscar.
Nikimaanisha nafasi yake katika maisha ya vijana. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana. Hongereni kwanza kwenu nyinyi Don Bosco, mnayo tunaweza kusema kama kiwanda cha kutoa vijana ambao wakienda nje wanaweza wakajiajiri wakaajiriwa.
Ni
Lakini mfumo wa elimu sasa hivi kidogo ni kama unatesa namna gani fulani hivi kwamba tukishamaliza swala la ajira kwamba kwa vijana inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Ndio tunakopata matatizo ya afya ya akili, vijana wanakuwa na mawazo makubwa lakini hawapati kwa muda husika. Hebu tupe nafasi ya kaka Oscar kwa vijana wenzake, kwa sababu anajiita kaka mpaka sasa hivi.
Asante kabisa, asante sana. Hilo ni swali zuri sana. Sisi Wasalesiani wa Don Bosco, kwanza mbele ya kijana au vijana unapokuwa nao, mimi kwao niwe baba, mimi kwao niwe mwalimu, mimi kwao niwe rafiki. Kwa hiyo natengeneza mazingira ambayo kijana ataniamini, na akishaniamini atafunguka. Akishafunguka nitajua historia yake ya maisha kuanzia anapoanzia nyumbani. Kisha ndio pale mimi nitaweza sasa kumsindikiza katika maisha. Na moja ya kitu nachoangalia ni jinsi gani mtoto huyu anapokuja kwetu ama yuko katika chuo chetu, taasisi yetu, anataka nini, ndoto yake ni ipi, ili ndani ya ndoto yake nione yale maono alionayo, nimsaidie akamilike kwa wakati. Hivyo kuna nafasi yangu mimi kama padri, mlezi na rafiki, lakini vile kutafuta watu ambao wanaweza kaja katika maisha ya huyu kijana wakaweza kumpeleka mbele. Kwa namna hiyo nahitaji kwanza mimi mwenyewe niwe mtu ambaye ninayejishusha, mtu ambaye ni mnyenyekevu, nisitumie upadili wangu na kujiona kwamba ni mtu wa juu, niwe mtu wa kawaida kabisa, anione kama kweli baba, anione kama mwalimu, anione kama rafiki. Na kutoka hapo ndipo sasa kijana yule nianze kumwangalia kwa taaluma yangu ya upadri na mambo ya kiroho, amekaaje kiroho, amekaaje kimaadili. Kwa hiyo cha kwanza lazima nimfungue akili yake ikae vizuri. Kama hajapata elimu, nihakikishe kijana anapata elimu. Lakini vile vile kumtengeneza katika maadili mazuri, moyo wake nimlete kwa Yesu, huo na hofu ya Mungu, kumpenda Mungu, kuwa na uzalendo wa Mungu, lakini vile vile awe na hali ya kufanya kazi kwa mikono yake itakayomletea kitu cha fulani, amtukuze Mungu na mikono imtukuze Mungu na atoe shukrani kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Kwa hiyo namtengeneza kijana ama Wasalesiani kazini kuwatengeneza vijana katika hali ya ufahamu kimaarifa, katika hali ya maadili kimoyo, lakini katika utendaji. Na hali hiyo tunamfanya asitegemee mtu mwingine amfanye, lakini yeye awe mbunifu, atumie mazingira yake kuona fursa. Zile fursa anapoziona na atafuta watu wanaweza kumsaidia na kumpa mawazo, ndipo anapotoa mawazo akawa wazi, sisi tunajua tumsaidieje kupitia wahisani mbalimbali wenye mapenzi mema.
Wakati mwingine kuziona fursa na kuzifuata fursa ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu sana kijana kutambua kwamba hii ni fursa au la. Nyinyi mnawasaidia kuwaonyesha kwamba kijana, hii ni fursa, nenda nayo.
Safi, nashukuru sana. Fursa zipo nyingi, na kujitambua fursa ni pale una uelewa gani. Kwa hiyo ni moja katika masomo anapokuwa akisoma hapa, tuna masomo ya kuwapa hizo fursa, kuona wakati mwingine changamoto ambapo unaona kila mmoja analalamika, kumbe kwako inaweza ikawa ni fursa ya kufanya kitu fulani na kuibuka na kitu fulani, ikawa ukatatua tatizo. Kwa hiyo tunawapitisha katika masomo hayo, na kwa namna hiyo tunawapeleka hata katika sehemu mbalimbali kutembelea, na wanakuja kungamua kwamba wakati mwingine kumbe tunakosa kufikiri ama kuweza kuona vitu vinavyojitokeza na kuvitumia, tunabaki kutafuta mtu mwingine atutatulie, kumbe wao wanaweza kufanya hilo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawapitisha na kuwapa viashiria katika masomo mbalimbali, masomo mtambuka, ni jinsi gani wanapoyasoma, si swala tu la kukalili, lakini hiyo kwao kitu anachokipata kidogo kimfungue katika kutazama, kimfungue katika kusikiliza wengine, na kimsaidie katika kuweza kusema na kuweza kuomba pale anapohitaji msaada.
Turudi sasa kwenye sherehe yetu ya upadri. Sasa Father, leo kwanza tunasherehekea miaka mingapi ya upadri?
Tunasherehekea miaka 17 ya upadre leo hii tarehe 31 mwezi wa kwanza 2024.
Leo hii. Sasa Father, kuna ndafu kidogo nini pale. Si unajua siku kubwa tena leo.
Tunapokuja kwa masuala ya madikodiko, hapa ndio mahali pake, yaani umefika. Baada ya hapa tunaenda basi tunaenda kutakasa mikono, alafu mambo mengine tena yanaendelea. Mchezo wa meno ni muhimu.
Naomba uambie watazamaji wetu kwamba na mimi nitaalikwa, isije kafika hapa nyuma mic ukanisaliti Father.
Mimi nafurahi kwamba nawakaribisha sana katika siku hii ya Mtakatifu Yohani Bosco, ambapo tunakumbuka maanzisho ya shirika la Salesiano la Don Bosco, ambao wana fuatilia vijana, wanasaidia vijana kwa kuamua katika mazingira magumu na kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika maisha. Hivyo baada ya mazungumzo haya, basi kwa namna ya pekee nawakaribisha wote ambao mnanitazama, hata kwa macho hamtakula, lakini wewe usali huko utakachokula ujue umeshiriki pamoja na sisi.
Father, siku kama ya leo, kila mwaka unapokumbuka ile siku ya upadisho wako, bila shaka ukimtizama Yohani Bosco ni siku ambayo pia ulipadishwa siku hiyo hiyo. Pengine kuna kitu ambavyo huyu baba alikuwa navyo ambavyo mwenyewe unatamani utembee navyo kila siku, labda inalia kichwani kwako, niwe padri wa namna hii, niwe padri wa namna hii. Ni kitu gani ambacho unatembeaga nacho kama principle maisha yako ambacho pengine kinakufanya unaunyemelea utakatifu?
Cha kwanza ni kupenda neno la Mungu. Lazima ukuwa na neno la Mungu. Don Bosco alisisitiza neno la Mungu la kwanza ndio linalotuongoza, na katika neno la Mungu kuwa baba, rafiki na mwalimu ambaye ni mvumilivu. Upendo uvumilia, yani tuvumilie mazingira. Kwa sasa tuna vijana mitaani, tuna vijana hawa wanaotoka nyumbani, tuna vijana hawa ambao ni maskini sana, tuna vijana ambao hawana wazazi. Kwa namna hiyo kuwachukulia wote na kuwaelewa, alafu wote tuwe na mwelekeo mmoja, sio kitu rahisi, kinahitaji majitoleo. Kwa namna hiyo uvumilivu ule, upendo ulio wa kweli na uzalendo ulio wa kweli wa kuonyesha kwamba ni baba, ni rafiki na mwalimu, ndivyo hivyo ambavyo naviona kwa Mtakatifu Yohani Bosco, na mimi ndio ninavyopenda kwamba niwe baba kweli, niwe mwalimu kweli kwa vijana, niwe rafiki kweli kwa vijana.
Lakini vijana sisi baba, unafahamu mambo mengi, changamoto kudili na vijana pia.
Kudili na vijana kweli ni changamoto. Kwa mfano saizi utandawazi, watu wanasingizia utandawazi umeharibu, lakini mimi utandawazi kwangu kwa vijana ni fursa. Kwa sababu natumia utandawazi huo huo katika njia chanya. Naambia kuna vitu vingi vizuri ndani ya utandao, vitu vya katika teknolojia sasa. Kuna vitu vibaya sana ndani ya teknolojia sasa, lakini nataka nachagua nini? Sasa tunachakata nini?
Nachakata.
Kwa namna inamsaidia kijana apate hata fursa kupitia utandawazi huo. Kuna fursa nyingi. Kwa hiyo usitazame tu mambo ya mziki, mambo ya tamthilia, mambo ya movie, lakini unaweza ukampeleka kwenye kile ndoto yako, ukamwambia ukienda kutafuta mahali hapo utapata kinachoendana na ndoto yako, na watu wanafundisha. Na kijana anaanza sasa kuenda katika hali hiyo, anaanza kufunguka, kujifundisha pasipokuwa mwalimu, lakini utandawazi ndio unakuwa kama mwalimu, lakini amechagua kitu kilicho sahihi kwa sababu amempata mtu sahihi wa kumwelekeza.
Basi kabla hatuja kuomba watakie neno la baraka watazamaji wetu wa Johari, najua pia mapadi pia ukishadi na vijana hivi lazima pia kuna michezo ya hapa na pale. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam. Father, unaenda na ipi?
Mimi ni Simba damu damu.
Ila mlipigwa 5 na Yanga.
Yaani kupigwa mtano na mtani wangu ni rafiki yangu huyo, ni tunapeana zamu, tunaye afurahi wakati mwingine.
Anayejisikia kwamba amemchapa mtani wake 5, hiyo 5G wanayosema ni kuonyesha kwamba sisi tunajiandaa kimtandao na nini, kiteknolojia ndio tunakuja, tutarudisha hizo.
Basi haina shida. Na Tanzania pia Taifa Stars tumetolewa kwenye AFCON. Hii kwa haijakuumiza pia?
Inaniumiza, lakini sehemu ya kujifunza, sio kubali kushindwa, si mshindani, lazima ipo mshindi. Kwa namna hiyo tunaendelea kuboresha timu yetu, watasikiliza mawazo ya Watanzania, watasikiliza mawazo ya walimu. Mwaka mwingine tukijaribu, inshallah Mwenyezi Mungu atatuweza kutupeleka hatua nyingine nzuri.
Hawa ndio Don Bosco jamani, Celestian of Don Bosco ambao kila mahali utakuta. Nimechokoza hivyo ili ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanadili na vijana haswa. Kwa hiyo wakati mwingine ili kuongea na kijana, ili umpate kijana lazima ufahamu pia kijana anapenda nini. Lazima upende michezo kumpata kijana anayependa michezo. Sasa hivi Simba na Yanga akicheza hapa vijana ataenda kwenye michezo. Lazima father ajue leo ni Simba na Yanga kwamba nitamkosa kijana namna fulani. Father, tunaelekea mwishoni, ninatamani watamkie neno la baraka watazamaji wetu wa Johari Media. Ukikumbuka leo ni siku yako ya upadrisho, miaka 17 sio mchezo. Hakika Mama Maria anakupigania na huko uliko baba pia anakupigania pia.
Amina.
Mimi nikupongeze sana, tunakutakia kila laheri, tunatakia matashi mema, lakini kwa maombezi ya Mtakatifu Gema Galgani ambaye ni msimamizi wa chombo chetu, tunatakia utume mwepesi pia, wepesi katika utume wako.
Asante sana, asante sana.
Tunaomba watamkie neno la baraka watazamaji wetu wa Johari Media.
Basi watazamaji wote wa Johari Media, nashukuru sana kwa fursa niliyoipata kuwashirikisha furaha yangu, furaha yetu wa Salesiano wa Don Bosco kwa siku hii tunapomkumbuka Mtakatifu Yohane Bosco tarehe 31 mwezi wa kwanza 2024. Ninaombeni vijana wote ambao mnaona wako majumbani, huko mitaani, waelekezeni kabisa katika vituo vyetu vilivyo karibu na kwa jimbo letu la Dodoma. Tuko hapa Miyuji karibu na chuo cha mipango. Tunasaidia vijana katika mazingira tofauti tofauti. Wakija hapa watajifunza ufundi, watajifunza mambo katika ufundi. Kuna mambo mengi yamegawanyika, lakini basi ukiwaelekeza tu kafika hapa, wakaja kamkuta mtoto Mama Oscar Chapa Original hapa, watapata maelezo yaliyo kamili. Nami nafurahi nyinyi watazamaji wa Johari Media kwa kuwa pamoja nami pamoja na wengine wote katika sikukuu hii. Hivyo naombea baraka za Mwenyezi Mungu na tuendelee kuombea watoto wetu, vijana wetu, na tuwape malezi yaliyo bora ili siku zote wawe taifa kweli la Mungu na hatimaye watumike kama chombo cha Mungu katika kulijenga kanisa pamoja na taifa letu katika uzalendo ulio wa kweli. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa baraka yake ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.